Swali lolote la kuniuliza?
Ninalo.
Niulize.
Nilikuwa nataka kujua kwa sababu nikiwa natumia zile dawa, kila unapokuwa unatumia unachukua vipimo kama hivi, wanakuambia maendeleo yako si mabaya sana. Nataka kusema kwa hii inapokuja kutokea mstari unabaki mmoja, kuna dawa yote ambayo unatakiwa iwe endelevu kutumia.
Sijalielewa swali lako.
Ni kwamba unapotumia vile vidonge vya kuongeza siku ile ARV, wanakuambia maendeleo yako sio mabaya, unatakiwa uendelee kutumia dawa. Kwa hapa unakuja unatoka
Sasa sio mabaya, unatakiwa endelee kutumia dawa. Endelee kutumia dawa kwa niaba gani? Na sio mabaya kwa wapi? Yamefikia wapi?
na kwa jinsi unavyotuelekeza sisi na unavyotuambia wao.
Wewe ndio unaniuliza mimi.
Ehe.
Sasa mimi nakuuliza wewe. Maki wewe ndio unaniuliza mimi. Sasa kama sio mabaya, sio mabaya kivipi?
Kwa mfano kama vile hapa sinapima, Mwenyezi Mungu anatoa heri zake nani, unabaki mstari mmoja. Nilikuwa nauliza labda huenda kuna dawa yoyote nyingine ambayo inaweza ikawa tu endelevu au ukawa ndo umemaliza basi,
Endelevu kwa maana ipi?
kwamba hivi unaweza ukawa unaendelea kuwa unakunywa hata mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi au kila siku, labda utakuwa unafanya kama vile kuendelea kutumia, au inakuwa kwamba hapa tulipofikia mstari umebaki mmoja basi inatosha.
Swali lingine?
Swali jingine kwa upande wangu, hali nilionayo kwa sasa, alhamdulillah, inaendelea vizuri. Yale ambayo niliyokuwa nayo kwa kipindi cha nyuma, namshukuru Mungu. Sasa nadhani wewe ni hapo utakapopata jibu la hicho kipimo, huenda labda kuna mengine unaweza ukaniuliza, lakini sitoweza kutoa jibu la moja kwa moja, manake majibu hayajaja.
Maswali yako ya leo siyaelewi, lakini labda niseme hivi, labda nikisema unaweza nikapata ukanielewesha vizuri. Tukishaona mstari mmoja ambao sasa mimi nauona, sawa? Hebu chungulia na wewe uone
Naona
mstari mmoja,
uko vizuri.
maana yake kesi uliokuja nayo hapa nimemaliza, sawa? Nakupa miezi mitatu.
Mitatu.
Kwa nini nakupa miezi mitatu? Nakupa miezi mitatu ili kuhakiki, je, kuna hata kachembe kaliojificha kwenye damu, sawa?
Sawa,
Ina maana kuanzia leo tutapima kila baada ya mwezi mmoja mara
mara moja.
mara moja. Lakini hutakiwi kuwa na mahusiano na mtu yoyote ndani ya kipindi cha miezi mitatu ambao uko ndani ya uangalizi wangu.
Mitatu,
Ikishafika miezi mitatu, mkataba wangu mimi na wewe tumefungwa.
mimi na wewe unakuwa
Umefungwa. Sasa nataka kuanza kutoa chanjo kwa wale wagonjwa ambao wametimiza ile miezi mitatu bila kuwa na
maambukizi.
mahusiano na mtu mwingine. Sasa nikishampa hiyo, mimi naye tunaagana, labda ikitokea tumetafutana, kusalimiana, kutembeleana, lakini ile kesi najua huyu mtu ndani ya miaka 8 atakuwa hana maambukizi Yoyote yale. Lakini kitu kilichonifariji mimi sio wewe kuwa negative.
Sawa sawa.
Kitu kilichonifariji mimi kwako, ile pressure uliokuja nayo sasa hivi haipo.
Hai.
Ile sura uliokuja nayo sasa hivi haipo. Hicho ndio kilichonifariji mimi. Namshukuru Mungu kuona ile sura ya karanga yote imeondoka. Hivi una sura safi na mwili uko vizuri na kipimo kinaonesha mstari
Mmoja.
mmoja. Kwa hiyo sasa mimi sisemi chochote mpaka halo. Zuri, unaweza ukanivumilia kidogo kama dakika 10. Haya. Dawa sasa utatumia mara moja, sio mara mbili tena kama mgonjwa. Utatumia mara moja. Ukimaliza dozi ile inayofuata sasa utatumia
Mara moja.
mara moja, unafanya shughuli zako, unatumia mara moja, unafanya shughuli zako, unatumia
Mara moja.
kwa muda kwa kutwa nzima.
Kwa kutwa nzima.
Yaani kwa mfano asubuhi ukiamka, kabla kufanya shughuli zako unakunywa, haya, unaendelea na shughuli zako mpaka tena kesho tena endelea na shughuli zako mpaka siku 30 zinatimia.
Kesho. Kesho.
Mimi nawe tena tunatafutana, tunapima.
Tunakuwa tumemaliza. Okay.
Kama una swali lingine uliza, kama huna basi tutakiane. Tusubiri dakika ngapi hapa? Bado dakika kama 7 hivi tuwe tumemaliza.
Dokta, mimi sina la ziada, ila nashukuru kwanza na kuombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu akupe afya, uwezo, utibu tena na tena, na wenzangu walio nyuma yangu wako, tuko wengi, tuko wengi wenye matatizo haya. Mungu akubariki, Mungu akujalie, akuongezee uwezo, uweze kubuni tena namna gani ya kuweza kuangalia utaratibu mwingine wa kuweza kumtibu mtu hata ndani ya siku 2, 3, 4, 5 kwa nguvu zake ala, kwa sababu safari iliyoianza ni ndefu
Ngumu.
na ni ndefu pia ni ngumu sana. Nadhani utakutana na vikwazo vya kila aina, ambapo kama Mwenyezi Mungu atakusimamia nadhani unaweza ukashinda kwa nguvu zake ala. Sina la ziada. Tuombeane kila la heri, Mwenyezi Mungu atuweke heri salama. Tusiishie hapo kuonana, tutazidi kutembeleana kwa sababu namba tunazo. Na mimi pindi nitakapopata wenzangu, nao wako wenzangu wengi, tawaleta. Tawaleta.
Sasa kwenye dua yako mbona hakuna dua ya mimi nipate hela?
Na
Kuna dua uliomba, mbona hakuna dua ya mimi nipate hela?
Shehe, Mwenyezi Mungu ataleta riziki kwenye hii kazi. Siwezi nikakuombea heri kwa Mwenyezi Mungu akakuletea fundo la hela akakutupia hapa. Haiwezekani. Kitu ambacho hakiwezekani. Shehe, mikono yako ndio itakulipa na akili ulionayo. Na rehema zake Mwenyezi Mungu ataleta riziki ndani. Kama hivi ulikuwa unategemea utafikia hali kama hii, Shehe?
Kwa kweli nilipotoka mbali sana, toka mbali.
Kwa uwezo wake ala umefika hapo ulipo.
Toka mbali sana.
Unajulikana kimataifa saizi.
Nimetoka mbali
Ila vita ulionayo na yenyewe ni ngumu vile.
ni kubwa kubwa.
Kubwa sana. Maana mfano nilisikiaga speech moja unasema hao wenzetu wanapenda kutuaminisha vitu ambavyo ukikaa na kuvitafakari kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kuviamini.
Sasa na huu muonekano kwa mtazamo wa watu inakuwa ni ngumu kuamini.
Hello. Naam? Niko nyumbani. Subiri kidogo, kuna mtu nazungumza naye utaingia.
Shehe, Mwenyezi Mungu atakulipa. Mwenyezi Mungu atashusha neema. Na bado ndio ataanza kushusha sasa kwa uwezo wake Allah. Ila si tunaomba Mwenyezi Mungu akupe uwezo, akupe nguvu, akili. Nadhani hii yote utashinda, kwa sababu uko kwenye jambo la heri, na matokeo sisi tunaoathirika ndio tunayaona, si wale wanaosikia.
Amen.
Mimi nimeitumia dawa, nimekuja mara ya kwanza nilicheka, kaniambia bana, endelea tena dawa vizuri, haujakaa vizuri. Nimetumia dawa, nimerudi kipimo cha pili hiki kimeleta majibu, si ndio? Sasa wanaosikia na sisi ambao tunaona, sisi ndio tunajua umuhimu wa hii kitu.
Kwa sababu unaona.
Naona
Hilo umesema kweli.
sio wale wao wanasikia.
Kusikia, anaosikia na anayeona wako tofauti.
Maana mimi naona afu natumia, sio kama natibiwa, najitibu mimi. Mimi napewa dawa, napewa masharti. Kwa hiyo unatakiwa ujitibu sawa na wewe unavyonipa ile karanga kula mara moja kutwa. Unaona? Sasa mimi hii najitibu, na hii ni ya kutengeneza, naitengeneza mwenyewe, naichemsha na kunywa. Mara ya kwanza nimekuja kulikuwa na mstari mdogo ulikuwa umebaki, kama unakumbuka, na ni ndani ya wiki nimetumia dawa, ule mstari umepotea. Kaniambia njoo tarehe 9. Nimekuja kabla ya tarehe 9. Lakini leo mstari umebaki mmoja. Huwezi kuona shehe, ni jambo la kumshukuru Allah.
Sana sana sana.
Tupiane tu uwezo kwamba hivi vitu hata Waafrika wanaweza. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Shehe, hapa unakuwa na kipimo kingine tofauti na hiki.
Swali zuri sana umeniuliza. Kama kipimo gani?
Nadhani kuangalia linaweza ikawa halina msingi au linaweza ikawa na msingi, kwa sababu
Uliza tu swali, swali lazima lijibiwe. Uliza utajibiwa. Kitu cha msingi ni kuuliza kile kilichopo ndani ya nafsi yako ili tukitolee ufafanuzi. Kama una swali niulize.
na swali niliuliza kwamba kuna kipimo kingine tofauti na hiki, kwa sababu maradhi haya yetu sisi inakuwa kama ni changamoto. Huwa tunapimwa tunaambiwa vile virusi bado vipo, lakini vimelala au vimepungua. Unaona? Sasa au vimekuwa vichache. Sasa aisee, wewe kwako.
Sasa hilo swali ni swali zuri, lakini anatakiwa kuulizwa swali hili, unajua nani? Anayekupa karanga wewe kula. Anatakiwa kuulizwa. Kwa sababu kama virusi wamelala, wewe mwenzetu umejuaje? Umepima kwenye kipimo gani wamelala?
Kujua kama umelala.
Kwa sababu mimi nimeshachoka, natafuta ni ufumbuzi. Kama nimewakimbiza mpaka wamelala, basi hebu nionyeshe walipo ili niwamalizie. Kwa sababu niliulizwa na profesa mmoja, na yeye aliniuliza swali kama hili. Nikasikitika kuulizwa na profesa swali la namna hiyo.
Nilisikiliza kwenye huo mdahalo.
Sasa hivi tuna miaka 40 ugonjwa tunao. Hakuna kipimo chochote zaidi ya hivi. Sasa ukisema wamelala, ukisema kuna kipimo kikubwa, kwa nini kwanza kumpima kwenye kipimo kikubwa? Kwa nini ulimpima kwenye hichi kama unaona hichi hakifai? Na linakuja ile kwa sababu gani? Kwa sababu aliotengeneza hichi kipimo Amesema ikiwa positive haiwezi kuwa negative. Sasa ndio pale tunaonekana kama tunawadharau wasomi wa ndani kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kama una mashaka na hichi kipimo, kwa nini mmewapima Watanzania wote wakagundulika ni positive ukaanzishia matibabu?
Tukaanzisha matibabu.
Kama wewe ukiamini. Kama kuna kipimo kikubwa ambacho kinaaminika, kwa nini ukuwapima hicho ambacho unakiamini wewe?
Kuwapima kile kikubwa unakiamini.
Sasa hizi ni lugha za kiuni, lugha za vijiweni. Sasa mtu anaamua kuzizungumza, ni mtu ambaye hajiheshimu, kwa sababu unapompa mtu dawa una hakika huyu mtu ni mgonjwa kwa mujibu wa vipimo vyako. Sasa ukiona mtu kafanya mbinu au kafanya hekima yule mtu kapona, ndio unasema ah, bwana na mashine nyingine kubwa, unakuwa una matatizo. Kwa nini kumpima kwanza kwenye mashine kubwa?
Kubwa
Kwa nini ulimhukumu kwenye kipimo hichi?
hiki kidogo
Sasa haya ni maswali ya kuwauliza wao, sio mimi, kwa sababu kinachoonekana sasa hivi ni wivu na kwa nini huyu kaweza huyu haja.
huyu
Basi ndio hicho tu. Kwa sababu hata mimi sasa, kwa nini nyie mnapima? Kwa nini sasa hivi mnasema kuna kipimo kikubwa kiko wapi? Wao ni gharama. Sasa kwa nini hao mnawapa hizi dawa zenu?
Wakati na zenyewe ni gharama zile zile.
Ni gharama, kwa nini mnawapa?
Hizo dawa ni gharama zile zile.
Mimi nafikiri ni lugha za kitoto kitoto hizo. Swali lingine, kama una swali lingine tu gani?
Ah, shehe, basi takuja tena siku nyingine Mungu akijalia.
Mimi na wewe tutafutane. Sasa hivi ni kwa mwezi. Tuombeane Mungu atukutanishe tena kwa mwezi. Na kama utapima upime, lakini vipimo tarehe zake zote ziwe sawa. Mimi nimezidisha mpaka sasa hivi kuna dakika 17, lakini kipimo kinatakiwa ndani ya dakika 15. Ndio walivyoandika waliotengeneza. Kikizidi 15 usichukue majibu yake. Kwa sababu bakteria au nini wanaweza ikarekodi, lakini limit ni dakika 15. Kwa hiyo mtapoenda kupima sehemu nyingine yote mjue hilo bwana, kipimo ni dakika 15. Lakini hasa majibu huwa ni dakika hii,
Majibu dakika moja.
ni dakika hii moja. Sasa tuchukue dakika zote 15 tuna hakiki. Dakika 15 mstari mmoja, biashara imeisha.